Na kura iliyosema hapana ni moja. Kwa asilimia, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amepata asilimia 99.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu kwa matangazo hayo. Sasa nawaomba wafuatao waje hapa mbele ni watume. Namwomba mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Jessica Msambatavangu kama yumo. Hakuja? Oh. Mheshimiwa Najma, njoo mbele hapa. Mheshimiwa mbunge wa Nkasi Mheshimiwa Aida. Sasa kama Jessica hayupo basi aje Mheshimiwa mbunge wa Lindi mjini. Yule wa Lindi mjini yupo? Hayupo? Sogea hapa Jessica, nani? Hayupo? Mwenyekiti ndio anayechagua. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mzoefu wa Dar es Salaam, njoo. Na mimi nawatuma nyinyi mkatuletee huyo Mheshimiwa Ndugai aingie humu ndani. Mtafute kokote aliko. Mtafuteni kokote aliko, mimi sijui aliko, lakini mtafuteni aje humu ndani. Haya, mtafuteni aingie humu ndani. Mtafuteni Mheshimiwa Spika mteule aingie humu ndani ili aweze kula kiapo. Nimewaweka wabunge wote wa zamani kwa sababu najua mnajua kona zote za bunge hili.
Nampongeza Spika, tumeingia bungeni. Tumeingia bungeni. Wapalestina ni hatari jamani.
Wapalestina ni hatari.
Wapalestina ni watu hatari.
Sasa kitendo kinachofuata ni Mheshimiwa Spika kuapa mbele ya bunge hili.
Weka uweze
Baada ya hapo nitaeleza hatua nyingine inayofuata.
wewe ni kiongozi. Alafu mimi hivi vinaweza nikapeleka kwa mganga, mimi nikaanza na
Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika hatua hii na kuomba Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano sasa ukavae joho lako ili uingie na joho lako. Eti nani?
Mzima wa kupiga kura baada basi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupatikana baada ya ule mchakato wa kura, na tayari ameshakula kiapo chake. Sasa amepewa nafasi ile ya kwenda kuvaa joho, vazi rasmi la uspika, ili aweze kujongea katika kiti chake, na mara tu atakapojongea kwenye kiti chake cha mamlaka, basi ratiba nyingine itafuata. Kumbuka wabunge wametoka tu muda huu kupiga kura. Na mtazamaji, nikwambie tu idadi ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bunge hili la 12, idadi yao inafika 357. Lakini kura hizi zimepigwa na wabunge 345. Tumsikilize mwenyekiti kabla.
Mama, kwa heshima yetu tumkaribishe hapa ndani. Atakuja mbele moja kwa moja kwenye kiti chake hapa. Atatoa maneno ya shukurani na baada ya hapo anaanza kazi ya kutoa kiapo moja kwa moja. Kwa hiyo akishamaliza kule ataingia.